Boss ni aje? Boss ni aje? Dakika kidogo tu. Habari ya mchana bwana.
Nzuri.
Ni kama nimepotea.
Uko naenda
Nataka nifike Siaya.
Siaya, panda tu hapa gari kurudisha Rwanda.
Yes. Nirudi tena nyuma.
Sasa pita ama hata uchukue mtu apikapiki.
We? Na
Unapita tu hapa Maseno.
unafika job hapo?
Yeah.
Oh. Ana job umeingia late.
So najua kuna venye tunapanganga
Job gani unaenda hivi mchana? Saa 5.
ya usafi tu,
Oh, usafi.
yaani tena ni kujishikilia, sio ni kazi yenye nimeandikwa.
Ah, ni kubahatisha. Sasa unaenda kubahatisha saa hii. Oh, na umetoka upande gani?
Mimi nimetoka sehemu Siekwe.
Hapa nanio Luanda.
Rwanda sasa.
Ah. Ah. Na sasa vile umetembea ukifika ukose,
Tena nitarudi tu.
utarudi tu nyumbani, utatembea tu polepole.
Yeah.
Au familia ikoaje?
Eh?
Familia wakoaje nyumbani?
Watatua simu.
Ah,
Unajua ukikuwa na familia mpaka utoke. Ukikuwa na familia lazima utoke.
ah.
Wajua ukikaa wakikuona hiyo watakula nini?
Ukweli, ukweli. Unasema ni ya kubadilishana, ni hoteli ama ni
Ni usafi tu. Hata nakishikilia tu, ni venye mtu anakuanga huko akienda home naenda kumshikilia kidogo, kitu kama hivyo.
ah, ah. Usafi ya wapi? Unajua siwezi jua ni bar, hoteli, hii ya kaunti.
Hapana, mimi nafanya tu kazi yote.
Ah.
Unajua mtafutaji hachaguangi kazi. Juu hata kama ni kulima, ikuwe ni usafi wa kiwanja, ikuwe ni ya boma.
Oh. Mm. Sasa kwa maana saa hizi umetoka tu nyumbani, lakini hujajua ile kazi ambayo unaenda kupata mbele.
Eh,
Oh. Sasa shida inatokea ukikosa, utembee ukose.
ndio hiyo sasa.
Wa? Umesema nyumbani ni karibu ama ni mbali tu?
Nyumbani ni nini, upite Rwanda kidogo. Najua hiyo route ya kwenda Busia. Sasa ukishuka hapo hivi yangu nateremka nyumbani.
Na umewahi pata hivyo venye unasema hiyo ya usafi?
Sasa napatisha tu, yaani ni kusaidiana tu. Nimekuambia kuna mwenye yeye ameandikwa. Sasa nikiona pataka kushinda huko, unajua wengine ukishinda kwa boma mambo inatokea mingi mingi. Sasa naona tu acha nitipe shughuli.
Kwa kweli. Na bagu kubwa ni ya? Bagu kubwa.
Si ni manguo za kupatilisha ukipata kazi.
Oh, oh, okay. Okay. Na sasa vile sahii ni karibu saa 7. Umesema usipotoka kama mzee hakuna kitu watoto watapata. Kuna dalili umeona umeacha nyumbani?
Na hiyo nayo sahizi hata tu tena naweza ongea na huko mtu kama atakubali kunipea, ndio sasa nirudi tena niwapange. Hii sasa leo nitoka tu kama hakuna kitu. Unajua sasa saa hii mahali tuko miezi ni ngumu.
Tunaweza rudi na wewe hivi Luanda kidogo nikutafutia hata kakuota ya sukari wapeleke.
Sawa.
Sababu saa hizi muda umeenda na kitambo ende kazi ya kubahatisha unaweza kosa. Kama utakuwa na muda, niko na kuna fuliza niko nayo. Naweza enda pale nifulize, nikununulie sukari, alafu uende wape waunde lunch.
Kwa umenisaidia.
Hata kama ni strong tea. Umesema ni mbali, tupande pikipiki nyumbani?
Rwanda, Rwanda ni mbali,
Anasema nyumbani ni mbali sana.
sio mbali sana.
Pikipiki ni pesa ngapi?
Pikipiki kutoka Rwanda ni 150.
Ni 150. Kutoka Luanda.
Yeah.
Oi, kumbe ni mbali.
Participant sio ni karibu.
Lakini hapo karibu hapo nyumbani iko nani, iko duka.
Hapo iko matuka na wenye wako na matuka hapo.
Sasa unajua mwanaume wanasema huwezi kuja kama umekaa. Na bibi hawezi jua kama umekosa, nafaa aone tu kito yaani kupatisha.
Hebu turudi hivi. Kama ni kupanda pikipiki tuite jamaa tupeleke hadi huko. Tutafute hapo nanio. Ununue sukari karibu na duka ya nyumbani.
Sawa.
Si ndio? Sasa ni wewe utasimamisha sababu wewe ndio unajua hii area. Si ndio?
Hii area.
Eh. Ah, huyo afanyi hiyo kazi.
Ndio huyo mwenye tena huyo amebeba.
Na uko na simu?
Ah.
Oh, sawa.
Nantoa
Wapi hapo?
Luanda.
Ah, tukienda mpaka huko.
Mpaka nyumbani. Mpaka nyumbani. Utafike vyangu.
Nafika tu Luanda, kuna mtu anataka kunipea. Nikiwaacha kwa hapo Luanda kuliko.
Unachukua la ngapi?
Naenda na 8 40 40.
Sawa. Unga 200. Changa. Ah, ula mwana nyitwi
Mgeni wangu ongea.
ni hahe.
Ongea tu.
Hata
Ni ngapi?
Nasema 200.
Eh, 200.
200.
Kwani ni mbali ni uongo?
Eh, ni mbali. Si karibu, utaiona tu. Bado utaona.
Eh.
Ukiona tu kidogo.
Sio ni vipi? Eh?
Ni kitambo vile mafuta iko anga Eh?
Bei ya mafuta ni mafuta imekuwa juu. Mafuta imekuwa juu.
Eh.
Panda twende.
Okay.
Eh. Okay.
Ndio bwana wangu.
Oh. Na ni mbali. Umesema
Nimekwambia ni mbali.
ile sehemu tumekutana inaitwaje?
Hapo ni wanaita Viaru. Sasa ukitoka hapo ukipanda juu hapo kwa shule ni Msakari.
Hadi hapa. Ulitoka saa ngapi?
Saa 12.
Ukitembea polepole.
Hata nilikuwa napanda hizo hapo Rwanda kiasi nikitembea songa.
Oh. Na mama ako wapi?
Kama ametoka kidogo.
Mama ametoka kidogo. Oh.
Nimwangalie kama. Amesimama hivi.
Hakuna shida. Hayuko karibu?
Ndio huyo.
Oh. Okay.
Habari.
Nashukuru. Za kwako?
Nzuri.
Uko salama?
Kwa salama kabisa. Eh.
Asante. Nimekutembelea kidogo. Nirudi tu. Nimekutana na mzee akienda kutafuta kibarua.
Alikuwa anaenda.
Ni kama bahati yake haikuwa nzuri, hajapata leo.
Eh. Kama hajapata tena tunazoea, tunashukuru Mungu pia kesho ni siku.
So ameniambia dalili ya lunch haikuwa mzuri.
Eh. Hivyo.
Oh. So mpango iko aje? Sababu watoto nao.
Watoto wanavumilia. Siku kama iko mbaya utafanya aje? Eh.
Oh. Hapo wanauza wapi nini? Mahindi?
Mahindi. Hapo juu.
Wanauza hapa juu karibu.
Gorogoro ni 130.
130. Oh.
Naweza enda na wewe ama niende na mzee?
Ende na mzee.
Niende na mzee. Okay. Boss, uko sawa tuende?
Eh, twende. Ni hapa kwa nani? Nanunuanga kwa Ngota.
Kwanza uto hapo.
Ngota na amefunga.
Umefunga. Na hapo kwa M-Pesa hapo.
Kwa mama nani? Mama Abu.
Eh.
Tate.
Ni karibu.
Ni karibu ni hapo.
Oh, sawa. Tunarudi.
Sawa.
Amefungia mahindi kudai. Sina namba yake.
Mbola mbola.
Kuna namba ya jamaa? Ya Devi. Ah, wana mahindi. Sasa hata.
Mahali pengine hakuna.
Ni kwa Ngota na huyu jamaa. Mwingine.
Ngota naye tena amefunga. Wewe ndio ako na namba yake.
Tukitaka dada tunapeana ni auze mahindi. Eh. Inasikia hajafika mbali.
Sasa hivi akishafunga hakuna kuuza.
Huyu pia ameenda wapi? Sawa tu pia amefunga. Nasema huyu kijana ameenda na kufungua. Si mahali pengine tena ni wapi? Huyu naye anasema anaenda kwa nyumba. Hata tena pia. Naye ni mbali, anaenda tena mbali.
Imekuwa bahati mbaya kwetu hapo.
Na msungu.
Anauza mahindi. Kuna mwingine hapa kwa shule.
Pale kwa shule.
Yeah, hapo mahali tumetokea tumepita kijiji. Panaweza kuwa
Saa hii iko.
Naweza nani? Naweza weka kitu kidogo kwa simu labda mtachukua.
Haina shida.
nipe pesa.
Namba ni ya mzee ama ya mama?
Tena mama, si mama wewe ndio unafaa uende ununue.
Kwa yako iko sawa. Na nikipata labda kibarua, sababu mzee amesema nikisikia fununu nimsaidie kutafuta, nitapiga tu ya mama.
Utapiga tu yangu namwambia.
Okay. Kidogo hapa. Nipe nani? Mama.
Asante, Mungu akubariki.
Thank you so much.
Asante sana. Ubarikiwe.
Thank you. So hiyo mwende mchukue at least. Isukume hata kama ni siku 2.
Sawa, itatusaidia.
Alafu na nini? Nisaidie namba niweke hata kama ni ya sukari.
0718
0718 04 ni Dorcas Esipila.
04.
Umesema ikifika kwa mama imefika kwa baba. Imefika kwa boma. Okay.
Asante.
Thank you so much. Hapo ndo sijui naweza waletea hata kama ni plastiki 2 ya viti ama zipo.
Tutashukuru. Hatuna. Tutashukuru.
Mzee hajakuwa na mpango ya kuweka ama ni hali tu.
Bado hajakuwa na mpango.
Naweza ingia?
Karibu.
Okay. Sawa, mbona nayo haingii ndani, si ndio?
Inaingia, si unaona hata karibu, karibu.
Ah, huko ni kwa mzee.
Kuja usimamie hapa. Mvua inanyesha hata kupika ni ngumu.
Naweza angalia tu na nje.
Sawa.
Oh, ile sehemu imewekwa juala.
Mm.
Yeah.
Oh. Mzee, hapo ni mabati moja tu.
Mm.
Hapa ni moja.
Ukipata moja unaweka kwa hiyo region, alafu kando kando.
Yeah.
Mabati inatosha tu. Sasa mama anapika tu bila hiyo maji kumwangukia.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Eh. Iko sawa.
Mm.
Mm.
Wacha niende, namba ya mama nishapata. Umesema nikiwa na ya mama niko na yako.
Eh.
Sasa nikisikia kibarua ama Mungu akifanya mambo nipate hata kama mabati kamoja, wataona vile mtafanya, si ndio?
Mm. Sawa.
Mm.
Mimi wacha nirudi.
Sawa,
Yeah, asante.
Unless mko na swali.
tumesema asante. Ah, swali sasa venye umeacha namba,
Niko
Mm.
nimekuambia kazi ikikuwa unishtue.
Mm.
Kuna mtoto ako grade ngapi?
eh,
8 mwingine
Mm.
wako grade 3.
7.
Mm.
Sasa juu mpaka yako tu venye unaweza pata wasaidike.
Mm.
Hata mambo mengi ndio ilifanya tena wakatoka kidogo.
Nani yo?
Venye walifunga ikabidi sasa watoke kidogo, wakaenda kwa shosho yao.
Mm. Kwa nini
Mm.
Sasa utafutaji.
na mko nyumbani?
Tafuta hali imekuwa ngumu kimaisha.
Mm.
Mm. Najua mtoto naye hataki kuelewa.
Mm.
Mm.
Oh. Sawa sawa.
Sasa acha nikufikishe kwa barabara huku hivi.
Mama, uko na jambo?
Sina jambo, mi nimeshukuru.
Naam.
Mm.
Sawa. Wacha Mungu afanye mambo yake.
Asante.
Acha nifikishe kwa barabara ndio nirudi.
Thank you.
Haya.
Mm. Kwa sasa tunateremka.
Sasa tupande.
Hatupandi. Mm.
Sasa pale unaingia tu kwa gari, wanakuweka Rwanda, naambiwa kupitia kwa hiyo gari ya kwenda Siaya.
Mm. Okay.
Mm.
Sawa.
Mimi nimeshukuru bwana.
Mm.
Akili yangu ilikuwa imesimama, natembea nafikiria sasa itakuwa aje.
Mm. Okay.
Leo ukiona mwanaume akitembea kwa njia, anakuanga na mambo mingi.
Mm. Mm. Nilikupita kidogo pale na nikasema huyu jamaa labda kuna kitu anapitia kidogo, wacha nisimame nisikize anaenda wapi saizi na kuna bagu kwa mgongo, eh?
Mm. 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 Mm.
Ndio maana nilisimama pale.
Mm. Sasa unajua nikitoka hivyo, kama nitapata ataelewa nimepata, tena nisipopata mimi pengine kuongea na rafiki huko, kama atanisaidia hata kununua korokoro moja, tena narudi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio maisha yenye mimi naenda nayo.
Mm. Ya kweli. Umesema ulitoka saa 1,
Nitoka saa 12 kamili.
saa 12, umefika kule saa 5.
Hata nilikuwa nimezunguka saa 5 nimezunguka hapo Rwanda kwa hizo nini magodown za simiti, napata hapa hakuna kazi.
Mm.
Ndio ilikuwa inaniambia tu niendelee kuenda nione tena Maseno kama mtanisaidia.
Mm. Oh. Ah, hii ni jamaa amejenga nyumba mzuri.
Mm.
Mm.
Nilikuwanga daktari, niko daktari Kisumu.
Mm. Okay. Okay.
Mm.
Salama. Oh, hapa alinunua hapa.
Mm.
Oh, sasa huku shamba inatoka bei gani?
Nataka kununua.
Kama nusu hivi. Anaulizia tu bei.
Ukiniambia na mimi naongea nao.
Oh, okay.
Mm. Bara hivi usiingie hivi, itakufikisha tu kwa nini kwa lami.
Mhm. Mhm.
Ukifika kwa lami utani hivi, ukate lami, utapanda tu gari itakufikisha hapo Rwanda.
Mhm. Okay. Sawa, wacha nifike nione vile mbele iko.
Wewe jaribu kunitafutia hata kazi.
Okay.
Mm.
Kazi nitakutafutia.
Sawa
Namba ulishanipea ya mama, mawasiliano yatakuwa sawa.
sawa sawa, nimeshukuru, asante.
Si ndio? Ubarikiwe bana.
Ah, karibu.
Thank you.